Simba tu kwa sababu mimi mpira ni kazi yangu, mimi nipo tayari.
Yes, hii ni Zoomer Online TV, ndio sehemu pekee ambayo unaweza kupata taarifa mbalimbali za kimichezo pamoja na zile za kiburudani. Nikualike tena mwanamichezo niweze kukusogezea zile habari ambazo nimeweza kukufikishia kwa siku hii ya leo, lakini nikushukuru sana wewe ambaye umesubscribe, lakini pia umeweza kugusa alama ya kengele kwa ajili ya kuhakikisha unakuwa sehemu ya familia ya Zoomer Online TV na unapata taarifa zetu zote za muhimu za kimichezo na zile za kiburudani. Wewe ambaye hujafanya hivyo, basi nafasi ya kufanya hivyo unayo ili kuhakikisha kwamba nawe pia unakuwa sehemu ya familia ya Zoomer Online TV. Endelea kutuma pia komenti yako nami nitakuwa nazipitia moja kwa moja kupitia Zoomer Online TV. Miongoni mwa habari ambazo nimekukusanyia mtazamaji wa Zoomer Online TV ni pamoja na habari ambayo inamhusisha Abdul Sopu ambaye ameonekana kung'ara katika mchezo dhidi ya Young Africa ambapo ameweza kuibuka na magoli matatu aliyoyafunga yeye mwenyewe. Anahusishwa sasa na Simba moja kwa moja, na si baada tu ya kwamba ameifunga Yanga, badala yake mapema sana inaelezwa kwamba Simba tayari walikwisha ingia kandarasi na mchezaji huyo. Ni mapema mno, utafahamu kupitia hapa hapa Zoomer Online TV. Lakini habari nyingine ambayo ninayo mtazamaji ni kumuhusu mchezaji aliyewahi kuchezea klabu ya Simba msimu wa mwaka 2018 2019, sasa rasmi naye anarejea katika kikosi cha Wekundu wa Msimbazi. Utamfahamu ni nani? Cha msingi salia nami ili nikujuze moja kwa moja taarifa hii kwa undani zaidi. Lakini kabla basi tuweze kuanza na habari hii ambayo inamhusisha mchezaji huyu ambaye kwa sasa ameonekana kung'ara zaidi katika michuano ambayo ilikuwa inamalizika rasmi wakicheza na Young Africa, ambapo aliweza kuibuka na magoli matatu peke yake. Hapa namzungumzia Abdul Hamis Suleimani Sopu ambaye ana umri wa miaka 21, ambaye ni mkazi wa jiji la Dar es Salaam, ama alizaliwa pale Dar es Salaam na ni Mtanzania ambaye ameonekana kung'ara zaidi. Imeelezwa kwamba tayari mabosi wa Simba walikwisha kuzungumza naye kwa ajili ya kuhakikisha kwamba anasajiliwa katika klabu hiyo kwa ajili ya kutoa huduma. Lakini ikumbukwe pia Sopu aliwahi kuhudumu katika kikosi cha Wekundu wa Msimbazi mwaka 2018 mpaka mwaka 2019. Ina maana aliweza kucheza katika kikosi cha Simba msimu huo wa mwaka 2018 2019. Hivyo imeonekana mabosi wa Simba bado wanaendelea kuhitaji huduma yake, ikiwa ni baada ya kuonekana kufanya vizuri sio tu kwa mechi ya Yanga bali amewahi kufanya vizuri, na ikumbukwe kwamba ndiye kinara ambaye anaongoza katika michuano hiyo ya shirikisho ambapo ameweza kufunga hat-trick mbili, lakini akiongoza kwa magoli 9. Hivyo inaelezwa kwamba mabosi wa Simba tayari walikwisha kumtengea kiasi cha shilingi milioni 30, lakini Dogo aliweza kuchomoa kwa sababu alikuwa anahitaji fedha zaidi ya hizo, na inaelezwa kwamba kwa sasa Yanga pia wameweza kuzungumza naye ili waweze kupata huduma yake kwa shilingi milioni 90, lakini bado Dogo hajabainisha ni wapi ameweza kwenda. Lakini alipohojiwa na waandishi wa habari aliweza kuzungumza haya hapa kuhusiana na klabu ambazo zinamhitaji, hasa akizungumzia klabu ya Simba. Abdul.
Taarifa sio na Simba tu kwa sababu mimi mpira ni kazi yangu. Timu nyingi ambazo zinahitaji huduma yangu mimi nipo tayari.
Tumeona pia ukisalimiana na Senzo, pengine labda kuna neno alikuambia kuhusiana na usajili, kwa sababu dirisha limefunguliwa.
Kitu ambacho walikuwa wananiambia ni kunipongeza tu kwa mchezo wa leo kwa performance nzuri na ni hivyo tu.
Pengine ungetamani kwenda aliko Young Africans.
Siwezi kuzungumzia kwa sasa hiyo.
Ikumbuke kwamba mshambuliaji Abdul Sopu wa Coastal Union anaelekea mwisho wa mkataba wake msimu huu, na huenda asiendelee tena kuvaa jezi ya wana Mangushi ama tunaweza kusema jezi ya Coastal Union, licha ya kuwa Sopu ni mmoja kati ya wachezaji wanaolipwa vizuri ama wanaolipwa mshahara mkubwa zaidi klabuni hapo, ila uwezekano wa kuweza kuongeza kandarasi ni mdogo sana, na ndio maana inaelezwa kwamba klabu ya soka ya Azam, lakini pia klabu ya soka ya Simba na klabu ya soka ya Yanga ipo kwenye harakati za kuweza kuinasa saini ya mchezaji huyo, na kama kuna uwezekano mkubwa wa msimu huu akavaa jezi kati ya timu hizo tatu, kati ya Azam FC, kati ya Simba Sports Club, lakini pia akavaa jezi ya Yanga. Ni ipi sasa atakwenda kuivaa? Nitaendelea kukujuza mtazamaji wa Zoomer Online TV, lakini inaelezwa kwa ukubwa zaidi ni kwamba tayari alikwisha kumalizana na Simba, hivyo Simba atakapoanza kutangaza wachezaji ambao wamewasajili katika kikosi, basi itakuwa ni rahisi pia kuweza Kujua kama na yeye ni miongoni mwa wale ambao wameweza kusajiliwa na klabu ya Simba. Lakini ikumbukwe Abdul Sopu alicheza katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi msimu wa mwaka 2018 2019, lakini pia msimu wa mwaka 2019 2020. Na baadhi ya wadau walipoulizwa kuhusiana na swala zima la kwa nini waliweza kumwachia Abdul Sopu, walisema kwamba aende akaendelee kujifunza game, alafu atakaporudi katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi basi kazi itakuwa ni kwake kuhakikisha kwamba anaweza kuitumikia klabu hiyo barabara, ama anaweza kuitumikia klabu hiyo vyema na kuweza kufanya vizuri. Hivyo inaonekana tayari nia ya wazi katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi imeweza kuonekana kwamba wanahitaji huduma ya mchezaji huyo kutokea Coastal Union. Tukiachana na Abdul, sasa tunahamia kwake huyu unaweza kumuita Zana Oumar Coulbaly ambaye aliweza kuzaliwa huko Cote d'Ivoire, ambaye ni defender, anacheza nafasi ya defender. Aliweza kuhudumu katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi msimu wa mwaka 2018 2019, na sasa imeelezwa kwamba tayari Simba wamekwisha kumalizana naye kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wanapata huduma yake katika klabu hiyo ya Wekundu wa Msimbazi. Inaelezwa kwamba kwa sasa usajili wa Simba umefanyika ama unafanyika kwa siri kubwa, lakini pia mambo mengi katika klabu yamekuwa yakifanyika kwa siri kubwa. Hivyo inaelezwa tayari mabosi wamekwisha kwenda Ivory Coast tayari kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wanaweza kumpata mwagamaji huyu ambaye aliwahi kuhudumu katika kikosi cha Wekundu wa Msimbazi mwaka huu 2018 2019. Hivyo ndivyo ambavyo inaelezwa dhidi ya Coulbaly. Endapo Coulbaly atarudi tena Bongo, basi anaweza kucheza katika nafasi yake, lakini ikumbukwe alikuwa mchezaji ambaye alikuwa na uwezo mkubwa wa kuweza kutengeneza nafasi kwa kupiga krosi upande wa kulia. Ikumbukwe pia Coulbaly aliwahi kucheza na baadhi ya klabu za Afrika ikiwemo Africa Sport ambayo alicheza mwaka 2015 ama msimu wa 2015 2016. Alicheza pia na ASEC Mimosas mwaka 2017 18, akaja akacheza na Simba 2018 19, alafu akacheza na AC Vita mwaka 2019 2020, 2020 21 akacheza na Medeama, lakini mwaka 2021 kuelekea 2022 ambao ndo msimu huu unakwenda kukamilika, anahudumu katika klabu ya African Sports. Mtazamaji wa Zoomer Online TV, ni yapi maoni yako kuhusiana na usajili huu ambao unatajwa wa Abdul Sopu, lakini pia usajili huu wa Zana Coulbaly? Je, unafikiri kama Simba itafanikiwa kupata saini za wachezaji hawa wawili pengine inaweza kukibadilisha kikosi na kupata matokeo ambayo wanayahitaji? Endelea kutuma komenti yako nami nitakuwa naisoma moja kwa moja, mtazamaji wa Zoomer Online TV. Na hapa nipitie baadhi ya komenti ambazo wadau wetu au wanafamilia wa Zoomer Online TV wameweza kuzituma. Huyu anaitwa Nasir Masata anasema uongozi wa Simba kuna haja ya kuangalia mchezaji mwenye mapenzi, sio wachezaji wenye mipango ya deal. Morrison ana mapenzi ya kweli na ana uwezo. Asante sana, ameweza kutuma ujumbe wake kwa habari ile inayomhusisha Bernard Morrison. Lakini huyu anaitwa Nicholas Sostenes anasema Morrison hatumuhitaji tena. Asante sana, umeweza kutuma ujumbe wako nami nimeusoma kama ulivyotuma. Huyu anaitwa Rosie Boni anasema Morrison asiondoke jamani, ameweka na emoji za kulia hapo, alafu akasema yuko vizuri sana kocha, muangalie. Asante sana Rose Boni, umetuma ujumbe wako nami nimeusoma kama ulivyotuma. Huyu anasema asibembelezwe sana Morrison, anaitwa Jennifer Frederick, ametuma ujumbe wake kwa staili hiyo. Lakini huyu anasema ameandika asante. Haya, asante pia Abubakar Said. Huyu ameandika pia, anaitwa Oscar George, anasema kila laheri uongozi wa Simba fanyeni makubwa kwenye usajili. Lakini asante sana Oscar. Huyu anaitwa Wilson Mtomo anasema Morrison bado ni muhimu. Asante sana mtazamaji wa Zoomer Online TV ambaye umeweza kuweka komenti yako nami nimeisoma, lakini endelea kuweka pia komenti yako. Mimi bila uchoyo pia nitakuwa naendelea kuzisoma hapa hapa kupitia Zoomer Online TV. Nikushukuru sana wewe ambaye umesubscribe, lakini pia umeweza kugusa alama ya kengele kwa ajili ya kuhakikisha kwamba unapata taarifa zetu zote za msingi ambazo tunakuwa tunaziweka kila zinapotufikia. Wewe ambaye hujafanya hivyo, nafasi ya kufanya hivyo uko nayo ili na wewe uweze kuwa sehemu ya familia ya Zoomer Online TV. Lakini nikwambie tu tunakupenda sana sisi Zoomer Online TV, na wewe jumuika nasi ili uweze kuwa sehemu ya familia yetu ya Zoomer Online TV. Kuwa na wakati mwema.